Mke wa rais wa taifa la Ufaransa, Brigitte Macron, huenda akachukua hatua za kisheria muda wowote kuanzia hivi sasa dhidi ya tovuti ambayo imemwandika kuwa yeye alizaliwa mwanaume na baadaye akabadilisha jinsia na kisha kuja kuolewa na rais huyo. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii, taarifa zinasema kwamba bibie huyo Brigitte Macron alizaliwa akiwa ni mwanaume ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Jean Michel Trogneux. Jina hilo limevuma katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo, ambapo kila mmoja ameendelea kusema lake. Wakili wa Bi Macron, ambaye ni mama wa watoto watatu wazima kutoka katika ndoa yake ya kwanza, amethibitisha kuwa wanachukua hatua za kisheria. Akinukuliwa amesema kuwa ameamua kuanzisha kesi inaendelea. Wakili Jean Enoch ametoa taarifa hiyo kupitia shirika la habari la AFP. Taarifa hizo zinazomuhusu Brigitte mwenye umri wa miaka 68 zimeenezwa na akaunti ambazo zinazompinga mumewe Rais Emmanuel Macron, zikiwemo zile za siasa kali za mrengo wa kulia, vikundi vya kupinga chanjo ya vuguvugu la njama la QAnon. Vyombo vya habari vya Ufaransa vimefuatilia hadithi hiyo hadi makala imeandikwa katika jarida la mrengo mkali wa kulia na mwanamke anayeitwa Natasha Ray, kisha ikapata watazamaji wengi zaidi baada ya kujadiliwa katika tangazo linalotazamwa sana la YouTube na mitazamo iliyoshirikishwa mitandaoni na watu mbalimbali wanaopinga chanjo na wanaharakati wa mrengo mkali wa kulia, kwa mujibu wa gazeti la Liberation. Mke wa rais wa taifa la Ufaransa, Brigitte Macron, huenda akachukua hatua za kisheria muda wowote kuanzia hivi sasa dhidi ya tovuti ambayo imemwandika kuwa yeye alizaliwa mwanaume na baadaye akabadilisha jinsia na kisha kuja kuolewa na rais huyo. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii, taarifa zinasema kwamba bibie huyo Brigitte Macron alizaliwa akiwa ni mwanaume ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Jean Michel Trogneux. Jina hilo limevuma katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo, ambapo kila mmoja ameendelea kusema lake. Wakili wa Bi Macron, ambaye ni mama wa watoto watatu wazima kutoka katika ndoa yake ya kwanza, amethibitisha kuwa wanachukua hatua za kisheria. Akinukuliwa amesema kuwa ameamua kuanzisha kesi inaendelea. Wakili Jean Enoch ametoa taarifa hiyo kupitia shirika la habari la AFP. Taarifa hizo zinazomuhusu Brigitte mwenye umri wa miaka 68 zimeenezwa na akaunti ambazo zinazompinga mumewe Rais Emmanuel Macron, zikiwemo zile za siasa kali za mrengo wa kulia, vikundi vya kupinga chanjo ya vuguvugu la njama la QAnon. Vyombo vya habari vya Ufaransa vimefuatilia hadithi hiyo hadi makala imeandikwa katika jarida la mrengo mkali wa kulia na mwanamke anayeitwa Natasha Ray, kisha ikapata watazamaji wengi zaidi baada ya kujadiliwa katika tangazo linalotazamwa sana la YouTube na mitazamo iliyoshirikishwa mitandaoni na watu mbalimbali wanaopinga chanjo na wanaharakati wa mrengo mkali wa kulia, kwa mujibu wa gazeti la Liberation.